Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya DAN B. COOPER, Mtekaji hatari zaidi duniani katika tukio la kweli ndani ya maisha halisi. Mwandaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 4. Lakini pia FBI wakatumia ndege na helicopters kukagua njia inayopitwa na ndege kutoka Seattle kwenda Rona, yani Vector 23. Baada ya msako na upekuzi wa eneo lote hilo kwa siku kadhaa, FBI hawakufanikiwa kumpata Cooper hai au amekufa. Hakupata hata mabaki ya vifaa vya parashuti wala mabegi. Pia walitumia submarine kutafuta chini ya sakafu ya mto Lewis na ziwa Merwin, lakini kote hakukuwa na dalili ya Cooper wala mabaki ya vifaa alivyoruka navyo. Baada ya mwaka mzima, mwaka 1971 kuisha, pasipo mafanikio yoyote ya kumpata Cooper hai au mwili wake au hata mabaki ya vifaa alivyorukia navyo, FBI ikabidi iombe msaada kutoka jeshi la Marekani kusaidia msako huo. Hivyo basi jeshi la Marekani wakatoa wanajeshi 200 kusaidia msako huo. Pia wakapata msaada kutoka jeshi la anga Air Force, pamoja na wanajeshi kutoka jeshi la ulinzi wa ndani ya nchi ni National Guard Troops. Kwa pamoja wakafanya msako wa kina zaidi katika eneo lote ambalo lilidhaniwa kuwa kuna uwezekano Cooper ndipo alipotua. Pia kampuni ya EEC ambayo inahusika na kufukua vitu vilivyozama majini, yani Marine Salvage Firm, ilijitolea submarine ili kufanya msako chini ya ziwa Marine, kuona kama labda yeye Cooper au vitu alivyoruka navyo alizama navyo. Msako huu wa kina ulihusisha maafisa FBI, jeshi la Marekani, makampuni binafsi pamoja na National Guard Troops. Ulifanyika kwa siku 18 ndani ya mwezi Machi mwaka 1972 na pia ukafanyika tena mwezi April mwaka 1972 kwa siku 18 nyingine. Msako ulikuwa wa kina hasa kwani nukta baada nukta ilikaguliwa kwenye eneo lote ambalo walihisi Cooper labda ametua ardhini na majini, lakini mpaka msako huu unaisha ndani ya miezi miwili hawakufanikiwa kupata hata unywele au kipande cha nyuzi ya nguo ya Cooper au mabaki ya kitu chochote ambacho aliruka nacho siku ya tukio. Kitendawili kikawa kigumu zaidi baada ya misako mingine mirefu zaidi bila mafanikio FBI ikawabidi waje na nadharia nyingine kwamba labda walikuwa wanafanya msako sehemu ambayo sio sahihi. Safari hii ikawabidi wafanye mahesabu ya kisayansi kabisa kwa kuzingatia kasi ya upepo siku ya tukio na uzito wa Cooper na mizigo alikuwa nayo na matokeo ya nadharia yao mpya ya mahesabu ya kisayansi. Ikawaambia Cooper atakuwa alidondokea eneo la kusini mashariki ya eneo walilokuwa wanafanya msako sasa. Eneo hili jipya walilobaini kwa kuongozwa na hesabu za kisayansi lilikuwa linazunguka mto Washougal. Hapa napo msako mkali ukafanyika kwa miezi kadhaa bila mafanikio yoyote. Baada ya FBI kuona kuwa hakuna mafanikio yoyote katika misako yao ya maeneo ambayo walidhani labda Cooper alitua, ikawabidi wabadilishe nadharia yote. Sasa wakaweka nadharia mpya kuwa labda kuna uwezekano Cooper alitua salama salimini na yupo mtaani anatumbua hela zake. Hivyo basi kwa kuwa FBI walizipiga picha noti moja moja ya fedha zote alizopewa Cooper, kumbuka walimpa noti 10,000 za dola 20. Kwa hiyo walikuwa na serial number ya kila noti aliyopewa Cooper. FBI wakasambaza serial number hizi kwenye mabenki, makasino, maduka na kila sehemu ambayo fedha inatumika. Lengo ni kama noti hata moja ambayo Cooper alipewa itatumika mahali popote na kuingia kwenye mzunguko wa hela, basi FBI watadetect na kutrace hiyo hela imetoka kwa nani. Lakini wakasubiri miezi na miaka, hakuna noti hata moja ambayo iliingia kwenye mzunguko wa hela. Kitendawili kikazidi kuwa kikubwa zaidi. Kama Cooper hakufanikiwa kutua salama, kwa nini wameshindwa kupata mwili wake au mabaki ya vitu alivyoruka navyo? Ukizingatia kuwa wamefanya msako nukta baada ya nukta ya sehemu ambayo alitua. Na kama alitua salama na kuingia mtaani, Kwa nini hazitumii hela alizozipata, maana hakuna hata noti moja kwenye mzunguko? Fumbo hili liliwatesa FBI kwa miaka 7 mpaka mwaka 1978, ambapo mwanga kidogo ulipatikana kuhusu tukio hili. Mwaka 1978 mwindaji mmoja aliokota kikaratasi chenye maelekezo ya namna kushusha mlango wa nyuma wa ndege aina ya Boeing 727, yani Northwest Orient Flight 305, ilikuwa ni Boeing 727, na FBI wanaamini labda kikaratasi hiki kilidondoshwa na Cooper. Lakini kidhibiti hiki hakikusaidia sana, kidhibiti ambacho kilikuwa na mchango mkubwa kwenye kuleta maswali zaidi kwa FBI. Kilipatikana mwaka 1980. Mtoto wa miaka 8 aliitwa Brian Ingram, akiwa kwenye vacation na familia yake kwenye beach ya mto Columbia. Alikuwa akichimba chini ili kusaidia familia kuwasha moto wote. Ingram alikuwa akichimba kwa mikono kama watoto wafanyavyo. Na akachimba shimo refu kiasi, na akiwa anachimba alikutana na makaratasi. Baada ya kuyatoa hayo makaratasi kutoka kwenye shimo alilochimba, wazazi wake waligundua kuwa zilikuwa na vibunda vitatu vya hela. Baada ya kuzichunguza kwa makini, wazazi wakahisi kuwa inawezekana fedha hizo zinahusiana na DB Cooper. Tukio ambalo lilitawala kwenye vyombo vya habari kwa kipindi hicho. Hivyo basi wazazi wakawasiliana na vyombo vya ulinzi, na baada ya FBI kuzisoma serial namba za noti hizo, wakathibitisha kuwa ni kweli noti hizo ni sehemu ya fedha alizopewa DB Cooper mwaka 1971. Swali ni je, zilifikaje pale? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.